Sijui niseme kama ni bahati mbaya labda au sijui ni vipi, lakini kwa watu wenye akili timamu, kama ni kweli inavyosema kwamba ni risasi, na risasi haiwezi kuwa imeenda yenyewe, lazima itakuwa imepigwa na mtu, na huyu mtu na imani ana akili timamu, hawezi akawa ni mtu ambaye hana akili timamu, ana akili timamu. Hii ni hekima ya Yesu, hii ni hekima yetu wote. Na kwa neno hilo basi nimalizie kwa kusema, kwa vile mimi sio hakimu na sitaki kuhukumu mtu yeyote, na sitaki kuchukua nafasi ya hakimu ambayo sijaisomea. Mimi tu kama mtoto wa Mungu, kama walivyo watoto wengine wa Mungu, niwaombe wote tufanye kazi ya upatanishi. Na naliomba wale ambao wana hiyo nafasi, kwa hili lililotokea kwa mwanetu Akwilina limetuumiza, na kwa jinsi lilivyotuumiza nafikiri linahitaji kuponywa, na namna moja tu ya kuliponya, tunawaomba wale wahusika ambao wenye madaraka ya kuweza kulisaidia. Huyu aliyefanya kitendo hiki, baada ya kujulikana, aliombe taifa hili msamaha. Ni hicho tu, hatuna namna nyingine. Hata tungemfunga miaka 30, miaka 40, Akwilina hatarudi, amekwenda. Lakini aliyefanya aidha kwa nia nzuri ikatokea ikawa hivyo, kwa nia mbaya, lakini tunaomba basi vyombo vinavyohusika vikimaliza utaratibu wake, akajulikana huyo mtu, hata kwa kupitia TV au kwa kupitia namna inayowezekana, awaombe wana wa Mungu msamaha, tuweze kupatana na kuishi kama wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Vinginevyo hatutafika mbali. Tumuombe Mungu, tumuombe Mungu kila mmoja wetu katika imani yake. Leo ni Akwilina, huenda kesho itakuwa ni wewe. Sasa hatutaki hilo liendelee, na halitaendelea tu kama mtu atakuwa tayari kuomba msamaha, kujinyenyekeza, kuwa mnyenyekevu na kukubali, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana, na waomba msamaha. Kwisha. Tunaendelea kama familia, hakuna asiyekosea. Lakini unapojaribu kutafuta mbinu, ukaliweka hivi, ukaliweka vile, ukaliweka vile, unazidi kuumiza, kwa sababu mimi kama mzazi, kama sintaelewa, kwa sababu amekwenda.